Ni kwamba pale alipopata matatizo ya sauti, mbona umekuja kibabe sana?
Nilikwambia mimi mtu wa Kigoma sina shughuli ndogo. Jipange.
Hongera sana, hongera sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mimi nimefurahi kwamba alipata changamoto ya sauti. Tulikuwa na mashaka kwamba kweli anaweza kuimba, maana alipotoka pale alikuwa anazungumza kwa kunong'ona. Sisi wa kweli tunasema kinyele, yani kuzungumza kwa kunong'ona kinyele, na ile wanasema tu wasichana wanapokuwa wali wa ndani kule haruhusiwi kutoa sauti, lakini slowly akarecover polepole, hali yake ikabadilika mpaka ukafika hapa. Kwa kweli unastahili kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua uliyofikia.
Asante sana.
Umepitia mitihani mikubwa sana, naamini hata wewe mwenyewe hukuamini kwamba iko siku ungeweza kurudi jukwaani ukaimba, lakini sauti yako iko nzuri kabisa.
Na mimi naomba niwe shuhuda. Siku moja wakati naumwa, nakumbuka ulinipigia simu na ilikuwa video call. Unajua una mambo mengi naweza ukawa ukumbuki. Lakini kitu
Sijazeeka sana.
wakati umenipigia simu ilikuwa ni video call. Sasa nikapokea na nilikuwa na daktari wangu wakati niko kule Ujerumani. Sasa tukaongea, unaniambia vipi hali, unaendeleaje? Naendelea vizuri, salama nini. Sasa baadaye daktari yule alikuwa bado hajui mimi ni nani kwetu. Akaniuliza, nani babako amekupigia? Nikamwambia, yeah, His Excellency our president. Nikamwambia, akashangaa, president? Nikamwambia, kwani wewe nani? Nikampa jina tu, Ommy Dimpoz, nikamwambia, you can Google it. Basi alipoenda kugoogle alipojua ni mimi, nikawa tu nashangaa niko hospitali, mara nasikia kama Ommy and you. Wakawa wanasikiza nyimbo afu baadaye wanapeana signal, jamaa bonge la star. Basi ikatokea nikawa natakiwa kufanywa vipimo vingine ambavyo gharama yake ilikuwa ni euro 25,000. Vilikuwa ni vipimo vya kwenye lungs. Daktari akaniambia, da bwana, hivi vipimo tutakufanyia bure, hatukujua kama wewe ni star. Lakini chanzo kilikuwa ni mzee JK. Na kutokana na hicho na zawadi special ambayo ni kama kumbukumbu kwa kutambua na kuthamini moyo uliokuwa ukinipatia, lakini mara kwa mara japo tukipata nafasi mara moja mara mbili tukiongea, unakuwa unaniambia mambo mazuri. Nakumbuka kipindi fulani niko Kenya, ulinipigia tena simu ukaniambia, bwana, huku chanjo hazijafika, lakini hakikisha umechoma chanjo, wewe afya yako mgogoro wewe. Nikaondoka nikapiga ndui. Kwa hiyo nashukuru sana, kwangu wewe ni zaidi ya baba, na hii ni special kwako.
Makubwa. I dedicate my heart to you. Sina cha kukulipa na kuombea kila kukicha. Asante sana Mheshimiwa JK. Na mimi nakushukuru. Hayo yote uliokuwa unasema mengine ni
Lakini kuna yule rafiki yetu ulinikumbusha, bwana, usikose kumwalika.
Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Wakati nimekuletea mwaliko ukaniambia huyu bwana usikose kumwalika.
Umemwalika? Yuko wapi?
Bwana mkubwa.
Maiki basi.
My friend, Jakaya Mrisho Kikwete, his best friend long time ago. How do you feel good?
Leo I'm fine. Leo naona kimombo kinatoka kweli kweli leo. Nilimwambia bwana Ibuka amwalike kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale ambao walikuwa hawaamini kwamba angeweza kuimba, na hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake, ila yeye tu ana kiherehere. Ila yeye amewasemea wengi ambao walikuwa wanaamini hivyo hivyo kwamba jamaa ndio amefika mwisho. Sasa kiherehere chako kimekuponza.
Sasa mimi nifute. Naomba nifute kwa niaba yako hapa. Mimi nimeishi kidogo nje ya nchi mheshimiwa. Nimekaa Washington DC, Amerika. Ile Amerika naijua. Hakuna mtu anajua. We baba yangu unajua.
Ndio.
Hakuna mtu ana vocal, ana uwezo, ana smile ya kuimba kama OMMY DIMPOZ. Na kama nilikukosea mbele ya baba yangu, samahani bwana. Ommy anaimba kama mi nimekaa pale kama unavyosemaga wakina Michael Jackson, wakina Ken Rogers. Ken Rogers, ukisikia nyimbo za Ken Rogers ndo namsikia OMMY DIMPOZ.
Na Chris Brown.
Lakini Chris Brown, yes exactly. Kwa hiyo Ommy, kama kuna sehemu nili vocalist kiherehere nacho kibaya sana. Namwambiaga kila siku waje kiherehere. Lakini Ommy, tumtangulize Mungu mbele kama alivyosema baba, na huyu ni baba yetu. Tumtangulize Mungu mbele, na leo umeonyesha vocalist na unaenda kuonyesha vocalist. We say sorry, na mimi kama kijana wangu nahakikisha kusema hapa mbele za watu na mbele ya baba yetu kipenzi na mbele ya waziri wangu Mchengerwa, we say sorry. I'm repeating again, I'm song today. Every day you can song. Everybody we say thank you.
Thank you. Jamani, asanteni sana.
Karibu sana baba.